Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi nikiwa mama naona mkutano huu una mashiko makubwa na unanigusa kwa kiasi fulani, kwa sababu akina mama wanaopoteza maisha yao wakijaribu kuleta viumbe duniani ambao huenda baadaye wakawa viongozi na mawaziri. Ukiona hiyo hali kwa kweli haipendezi na inatia huzuni sana. Na takwimu tulizotolewa hapa zinaonyesha kwamba hakuna mabadiliko makubwa pamoja na juhudi kubwa ambazo serikali wamezifanya. Kwa hiyo nafikiri kikao hichi, mkutano huu utatoka na mkakati wa jinsi gani sasa tuendane, pamoja na kwamba tuna watumishi wachache, lakini kwa mfano huo tu unaonekana kwamba hata sisi wachache bado hatuwajibiki. Tuwajibike ipasavyo, hasa sisi tunawashughulikia wakina mama. Katika uwajibikaji kuna swala zima la hata lugha. Lugha ya mama anapokuja kujifungua, yule mama ametoka huko na uchungu wake, anakuja pale, ukimpa lugha mbaya kwa kweli anakata tamaa, moyo wake unasononeka, anasema hivi nimekuja kufanya nini? Kitendo cha yeye kusononeka tayari unaweza kusababisha hata mtoto kufa kule ndani. Unakuta mama anasukumwa huko, usipige makelele, mimi mama anaomba msaada, lakini unakuta watu, mtu ajali, anaendelea na kunywa chai. Sitaki kusema mingi kwa sababu mimi huwa naenda Kitete pale hospitali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni declare interest, mimi na taasisi yangu ya dini inaitwa JAI, Jamia Ikhlaq Islamia, na inafahamika kitaifa. Juzi tumeshapata usajili kutoka Wizara ya Afya. Hiyo taasisi iko kwenye mikoa yote, mimi naiongoza hapa kwenye mkoa wa Tabora, na tunatoa huduma pale hospitali ya Kitete. Watu wa hospitali ya Kitete wanafahamu, tunawapa wagonjwa uji, chai kwa wale ambao wana uwezo, hata dawa. Kwa hiyo huwa ninapita mle kila Jumamosi na Jumapili na ninayaona hayo matukio, hayapendezi. Nafikiri kikao hichi kitatufanya tubadilike na tuweze kuwaongoza wale wa chini yetu vizuri, ili tupunguze hili tatizo kubwa hasa la vifo vya uzazi na watoto.
Ndugu washiriki, takwimu za vifo vitokanavyo na uzazi katika kanda ya magharibi yenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi kwa miaka mitatu mfululizo inaonesha vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye miaka 0 mpaka miezi 0, siku 0 mpaka 28 inaongezeka. Ninarudia, takwimu za kitafiti za kibobezi katika ukanda wa magharibi zinaonesha vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri wa siku 0 mpaka 28 vinaongezeka. Hii sio afya nzuri, sio heshima, sio sifa. Hii inatutia doa. Hii inatufanya tusiwe modo kwa taifa la Tanzania. Hii inatupatia changamoto kubwa ya kufanya tafakuri ya kina na kufanya transformation ambayo ni radical, ili hii hali iweze kuwa yenye viashiria vyote vya uwajibikaji, viashiria vyote vya watumishi wenye nidhamu, viashiria vyote vya watumishi ambao wanaitikia kwa wito, mito ya serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye anawataka Watanzania wachape kazi. Niseme tu kwa mwaka 2018 akina mama wajawazito 200 wamepoteza maisha Tabora, lakini mwaka 2019 akina mama 210 wamepoteza maisha Tabora, Kigoma na Katavi. Mwaka 2020 akina mama 233 wamepoteza maisha katika ukanda wetu. Nirudie, 2018 akina mama 200 wamepoteza maisha katika ukanda wetu.
Mwaka 2019 akina mama 210 wamepoteza maisha katika ukanda wetu. Mwaka 2020 akina mama 233. Na ndio maana tunasema trendi inaongezeka. Nimeambiwa sababu kubwa zinazosababisha vifo vya kina mama ni pamoja na kutokwa damu nyingi kabla na baada ya kujifungua, kupasuka mfumo wa uzazi, kupanda na shinikizo la damu, upungufu mkubwa wa damu, uambukizo na magonjwa mengine kama vile malaria na ukimwi. Ndugu washiriki, takwimu za vifo vya watoto wachanga kuanzia siku 0 mpaka 28 katika kanda yetu ya magharibi kwa miaka mitatu mfululizo nazo vinaonekana havibadiliki kwenda kwenye unafuu. Mwaka 2018 watoto wachanga 779 walipoteza maisha katika ukanda wetu. Mwaka 2019 watoto wachanga 1736 walipoteza maisha katika ukanda wetu. Mwaka 2020 watoto wachanga 1722 walipoteza maisha katika ukanda wetu. Sababu zinazojitokeza ni pamoja na watoto kuzaliwa njiti, uambukizi wa magonjwa na uzito pungufu. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kuwaelekeza tuendelee kufanya kazi. Ni changamoto ya kitaifa, lakini yako maeneo, kwa mfano mkoa wa Tabora, kipo kituo kimoja cha Usoke pale, akidi za watumishi hazitoshi, lakini kile kituo kinafanya kazi kubwa sana, mpaka watu wanatoka kwenye mahospitali makubwa kwenda Usoke. Wale watu wamejipanga, wanajua wanao wajibu wa kuwatumikia wana Usoke, wanajua wanao wajibu wa kuacha alama katika hicho kituo ya kukumbukwa watakapoondoka. So unakuta kiongozi kazi yake ni kutafuta wizi wa fedha, ni kuingilia technical personnel. Nakuta anafukuzana na tenda, akisikia kandarasi yeye ndio yupo, anawasiliana na watu ili apate 10%. Washauri wake wakimpatia input za kitaalamu ili afate sheria, taratibu na kanuni katika kupeleka institution mbele, hataki, anapeleka maslahi yake binafsi mbele. Haya yanawakwaza watumishi, yanawafanya watumishi wajisikie dhaifu, hawatambuliki na kufanya performance kushuka katika maeneo yetu. Ninajua mtaelekezwa, mtoe uongozi katika maeneo yenu ili mjenge timu imara, mjenge umoja na mshikamano ambao una mahusiano makubwa sana na matokeo makubwa katika maeneo yenu ya kazi. Chapeni kazi, mkiamua mnaweza kuweka alama.
Kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa mkurugenzi wetu Dr. Tuli ni kwamba kwa kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi huu wa pili, serikali imeshapeleka MSD bilioni 61. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio yetu sasa tunarudi pale pale kwenye usimamizi kwamba hizi dawa ambazo serikali imezigharamia kwa mabilioni, tunatarajia wenzetu wazisimamie ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo pia la miongozo nalo ambalo wakati tunafanya vikao kama hiki kwa kanda ya Geita na Mwanza, nayo pia wenzetu walikuwa wameomba sana, kwa sababu utoaji wa huduma nao unaendana na miongozo, uhuishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonyesha kwamba kuna miongozo ambayo mingine iliandaliwa miaka ya 80 na haijahuishwa mpaka leo. Kwa taarifa tu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba Miongozo karibia 20 iko kwenye hatua mbalimbali za uhuishaji, ukiwemo mwongozo ambao wenzetu wanautamani sana utolewe wa uchangiaji kwenye vituo vyetu vya huduma. Mwongozo huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wenyewe uko kwenye hatua ya mwisho kuandaliwa ili wenzetu sasa waweze kutoa huduma kulingana na maelekezo na sera ya afya. Tulipokuwa Geita na mganga mkuu wa serikali, tulipata bahati ya kutembelea kituo kimoja kikubwa kwa ule mkoa na mganga mkuu wa serikali. Sasa katika kutembelea kile kituo, naomba ni site mambo mawili yanayohusiana na masuala ya usimamizi na uwajibikaji. Tuliingia mojawapo ya wodi. Ile wodi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa na wagonjwa watatu kwa siku ile, lakini mgonjwa mmoja watatu alikuwa amelazwa kiasi cha kama saa moja lililokuwa limepita. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichokikuta kwamba pamoja na kazi nzuri ya wataalamu ambao walimpokea mapokezi na madaktari ambao walimuona mpaka wakaamua kumlaza yule mgonjwa kwa saa zima ambayo alikuwa wodini, alikuwa bado hajapata huduma, lakini na muuguzi yupo. Bahati nzuri sana tumemkuta muuguzi pale wodini, na sababu za msingi kwa nini saa zima limepita hajaweza kutoa zile huduma ambazo madaktari walimwandikia, alikuwa hana. Lakini pia na wagonjwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile wodi walikuwa watatu tu. Sasa ndugu zangu wote kwa pamoja tujiulize, kwa sababu sisi ndio wasimamizi, kwamba hata huu upungufu wa watumishi tunaozungumzia ni upungufu kweli sahihi au swala ni uwajibikaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wodi tulipata pia bahati ya kwenda maabara pamoja na mambo mengine, lakini tukajikuta pia maabara ile ina friji ambayo linatunza vitendanishi. Joto la nje na joto lililokuwa ndani vitu tofauti. Sasa unapata shida kidogo. Vile vitendanishi vinanunuliwa kwa gharama kubwa na ni fedha ya serikali, fedha ya wananchi. Wewe kama mtaalamu, kazi yako umeisomea vizuri na unajua madhara ya kupishana kwa hizi joto, na kabisa kabisa kwa moyo wako ule unakwenda kuchati temperature ya nje 4 uliochati kwenye temperature chart, lakini joto lililokuwa ndani ya friji ni karibuni 20 na kitu. Sasa tujiulize ndugu zangu watendaji kwamba sasa je, hilo lina mahusiano kweli na upungufu wa watendaji?